Today, I have the title, I Command You, Come Out And Do Not Enter Again.
Mada ya mahubiri yangu asubuhi ya leo ni na kuamuru umtoke wala usimuingie tena.
It is some sentence came from the today's scriptures.
Ni sentensi ambayo imetoka kwenye andiko ambalo tumesoma leo.
In the spiritual realm, there is a strict order. At the top is Lucifer. Beneath her are the dragons, and following the dragons come the workings of Satan and devils. While at the very bottom are the demons, the lowest rank.
Katika ulimwengu wa kiroho, na sana sana kwa sasa vile tunazungumzia ulimwengu wa roho waovu, kuna utaratibu mkali ambao unafuatwa kicheo. Pale juu kabisa kuna Lucifer na kisha chini yake kuna majoka, na baada ya majoka kuna kazi za shetani na ibilisi, na pale chini kabisa kuna mapepo ambao cheo chao ndio cha chini zaidi.
The dragons and their servants, along with the Satan and devils, hold authority in the heavenly realms. But demons receive commands from devils and operate on his earth.
Majoka na watumishi wao pamoja na shetani na ibilisi wanashikilia mamlaka kule katika ulimwengu wa kiroho, nafasi ya kiroho, lakini mapepo nao wanapokea amri kutoka kwa ibilisi na kisha wanatekeleza amri zile na kazi zao wakiwa huku duniani.
Up until now, under the theme of the world of evil spirits, I have spoken several times about the organization and activities within this realm.
Na hadi pale tumefika leo hii katika mada ya ulimwengu wa roho waovu, nimekuwa nikiongea mara kadhaa kuhusu mpangilio na shughuli zinazoendelea katika ulimwengu huu wa roho waovu.
Today, we will learn about the demons, the lowest rank in the hierarchy of the world of evil spirit, who are directly controlled by the devils and are the ones actually responsible for harassing humans particularly.
Na basi kufika leo hii ningependa nizungumzie na tusome kuhusu mapepo. Mapepo ambao cheo chao ndio cha chini zaidi katika ulimwengu wa roho waovu, na mapepo ambao wanatawaliwa moja kwa moja na ibilisi, na bado hawa mapepo ndio wanaowajibika kweli kweli kwa kuwadhuru wanadamu kwa vitendo vya moja kwa moja.
The main passage records how the father of a boy possessed by a deaf and mute spirit came to Jesus and said, "If you can do anything, take pity on us and help us."
Katika andiko la leo inarekodiwa jinsi gani baba huyu wa mtoto aliyepagawa na kumilikiwa na pepo bubu na kiziwi, jinsi gani huyu baba anakuja kwa Yesu na kisha kumwambia Yesu, kama unaweza kufanya jambo lolote, tafadhali tuhurumie, utusaidie.
Jesus replied, "If you can, everything is possible for one who believes," teaching him to have faith.
Lakini Yesu anajibu na kuuliza ati ukiweza, kila kitu kinawezekana kwa yeyote anayeamini. Na kwa kusema hivyo alikuwa anamfunza awe na imani.
When the father responded, "I do believe," Jesus rebuked the unclean spirit, saying, "You deaf and mute spirit, I command you, come out of him and never enter him again."
Wakati baba alisikia hivyo na kisha akajibu na kusema ninaamini, ndipo Yesu akakemea yule pepo mchafu na akamwambia, wewe pepo bubu na kiziwi, na kuamuru umtoke wala usimuingie tena.
Then the spirit came out, and the boy was completely healed.
As recorded in the passage.
Na kama vile imerekodiwa kwenye maandiko, yule roho mchafu akatoka nje na kisha kijana akaponywa kikamilifu.
Firstly, what is the identity of the demon that appears in today's passage?
Kitu cha kwanza tuchunguze leo hii ni huyu pepo anayetokezea katika andiko la leo, utambulisho wake ni gani ama ni pepo aina gani?
Demons belong to the category of unclean spirits, but unlike fallen angels, they are not spiritual beings originally created by God before creation like the angels.
Mapepo wako katika kikundi cha roho wachafu, wako pale, hawako kama wale malaika walioasi, kwa sababu hawa mapepo si viumbe wa kiroho ambao waliumbwa kiasili na Mungu kabla ya uumbaji kama vile malaika.
Demons were once human beings like us, created from dust, possessing spirit, soul, and body. After being born into this world and going through the human cultivation process, they died without salvation, descended into the lower grave, and under certain special conditions, some of those souls are allowed to return to the world as unclean spirits.
Mapepo washawahi kuwa binadamu kama sisi, waliumbwa kwa mavumbi ya ardhi na kisha wakawa na roho, nafsi na mwili, na kisha walipozaliwa huku duniani wakapitia kipindi chote cha ukuzaji wa binadamu duniani, na walipokufa pasipo kuokolewa, pasipo wokovu, walishuka chini hadi kuzimu ya chini, na katika masharti na hali fulani maalum, baadhi ya nafsi zao zikakubaliwa kurudi duniani kama roho chafu.
And this doesn't mean that everyone who dies without believing in Jesus becomes a demon. Instead, Lucifer selects certain souls she finds unable as demons and sends them back into the world.
Na hata kama ni hivyo, haimaanishi kwamba ati kila mtu ambaye amekufa pasipo kumwamini Yesu ati atafanyika pepo. Hapana. Badala yake Lucifer huchagua kati ya wale nafsi, baadhi yao ndio anawachagua ambao anaona wanafaa na watatumika vizuri kama mapepo, kisha anawatuma warudi duniani.
There are multiple indications in the Bible suggesting that demons are not fallen angels like devils, but rather human beings who have died.
Ukienda usome Biblia utapata udhibitisho mwingi kwenye Biblia ya kuonyesha ya kwamba mapepo si malaika walioasi kama vile Ibilisi, lakini walikuwa binadamu lakini wakafa.
Among them, I want to only one verse because of the time.
Na kati ya mistari hiyo mingi kwenye Biblia, hebu niwasomee moja tu kwa sababu ya wakati.
Psalm chapter 106 verse 28 says, "They yoked themselves to the Baal of Peor and ate sacrifices offered to the dead."
Moja yao ni Zaburi 106 mstari wa 28 ambayo inasema, walijifunga nira na Baal Peori, wakazila dhabihu zilizotolewa kwa wafu.
That is why demons are always seeking to dwell inside the people.
Na hiyo ndiyo maana mapepo kila wakati wanatafuta kudumu na kukaa ndani ya watu binadamu.
The spiritual condition of a demon on this earth is extremely painful, even more tormenting than being in the lower grave.
Hali ya kiroho ya mapepo huku duniani inakuwa ni ya uchungu, uchungu sana, hata zaidi ya mateso kama kiumbe katika kuzimu ya chini.
It is like being alone in a vast desert, battered by some storms and sandstorms with no end in sight, overcome by loneliness, pain, and despair.
Nikiweza kuelezea kwa lugha ya kidunia ndio kwamba tuelewe hali ya mapepo huku duniani jinsi wanahisi. Inakaa kana kwamba kama mtu ambaye ako kwenye jangwa pana peke yake na kisha amekumbwa na dhoruba za theluji na za vumbi bila dalili ya mwisho kuonekana, na kisha pale analemewa na upweke, uchungu na kukata tamaa.
If we were in such a condition, we would desperately seek and place to escape the storm. The only shelter for demons is inside a human body.
Na hata na wewe ukaitafakari, kama utaweza kuwa katika hali kama hiyo nimeelezea, utakuwa na shauku kubwa sana ya kutafuta pahali popote ndio kwamba ukwepe dhoruba ile. Sasa kimbilio la pekee la mapepo inakuwa ni ndani ya mwili wa binadamu.
That is why they constantly torment people and look for opportunities to enter them, trying desperately to possess someone. They are like a roaring lion seeking whom to devour.
Na ndio maana mapepo kila wakati bila kukoma wanateseka sana, na ndio maana nao pia wanatafuta watu wa kuwatesa ili watafute fursa ya kuwaingia ndani yao, na wanajaribu kabisa kumiliki huyo mtu kabisa, na ndio maana wako kama simba angurumaye akitafuta mtu wa kummeza.
Once a demon enters a person, it refuses to leave.
Ndio maana pepo akisha kumwingia mtu hukataa kabisa kabisa kumtoka.
Devils, the fallen angels, however, cannot enter human bodies.
Lakini upande mwingine ibilisi ambao ni malaika walioasi hawawezi kuingia ndani ya mwili wa binadamu.
Lucifer and the angels who fell with her during the rebellion were never clothed in flesh. They do not have the capacity to enter human bodies.
Ni kwa sababu Lucifer na malaika walioasi pamoja na yeye katika uasi wake hawajawahi valishwa mwili kama huu wa binadamu tunavaa, na ndio maana hawana uwezo hata kidogo wa kuingia ndani ya mwili wa binadamu.
But demons are disembodied souls of unbelievers who once had a flesh, and that is why they can enter into people.
Lakini mapepo nao ni nafsi ambazo hazina miili kwa sasa, na ni miili za wale waliokufa bila kuwa waumini. Sasa waliokufa nafsi yao bila mwili ndio inaitwa mapepo, lakini kwa sasa hawana mwili, lakini walishawahi kuwa na mwili, na ndio maana wana uwezo wa kuingia ndani ya mwili wa binadamu.
What we must clearly understand here is that devils are fallen angels, while demons are not fallen angels. They are the post-death beings of the unsaved.
Basi ambacho napenda na nasisitiza tuelewe vizuri hapa ni tofauti kati ya ibilisi na mapepo. Ibilisi ni malaika walioasi, na kisha mapepo si malaika walioasi. Mapepo ni nafsi za baada ya kifo za wale ambao hawakuokolewa.
Secondly, then what kind of souls specifically become demons?
Sasa ya pili tuchunguze ni nafsi aina gani haswa hufanyika mapepo ama hubadilika kuwa mapepo.
Souls that do not receive salvation and descend into the lower grave do not all become demons. Only a portion of them under special conditions are allowed to return as demons.
Si kwamba ati nafsi wote ambao hawakupokea wokovu na wakakufa na wakaenda kwenye kuzimu ya chini ati wote watakuwa mapepo. Si wote, si hivyo. Sehemu yao tu, na ni katika hali na masharti fulani maalum ndio wanaruhusiwa kurudi huku kama mapepo.
So, what are these special conditions?
Sasa hali hizo ama masharti hayo maalum ya kutimizwa ndio wawe mapepo ni gani?
First, it is when someone sells their soul to Satan
Hali ya kwanza ni wakati mtu fulani anauza nafsi yake kwa shetani.
out of greed for riches, fame, or other evil desires. Some people turn to sorcery and rely on the power of evil spirits. When these people die, they may become demons.
Kuna watu fulani ambao kutokana na tamaa yao kubwa ya utajiri, tamaa ya umaarufu na tamaa zingine zenye uovu ndani yao, kutokana na tamaa hizo wanategemea nguvu za roho wachafu, roho waovu na kugeukia uchawi, na watu kama wale wakifa wanaweza kuwa mapepo.
We say may because it does not happen to all, but only to those whom Lucifer chooses, those she deems useful and especially wicked for her purposes.
Na tunasema wanaweza kuwa, si ati lazima watakuwa, wanaweza kuwa, ni kwa sababu si wote wanaweza kuwa mapepo hata katika hali kama hiyo. Ni kwa sababu Lucifer huchagua tu wale ambao akiangalia watatumika vizuri na wataweza kueneza uovu wake katika makusudi yake vizuri.
This kind of a soul-selling transaction is even recorded in the Bible.
Na aina hii ya biashara ya kuuza nafsi inanakiliwa pia kwenye Biblia, utaipata.
Before Jesus began his public ministry, he fasted and prayed for 40 days.
Kumbuka kabla Yesu aanze huduma yake hadharani, alifunga na kuomba siku 40.
During that time, Satan appeared and tempted him 3 times.
Wakati huo shetani alitokezea na kisha akamjaribu yeye Yesu mara tatu.
In the third temptation, Satan took him to the high, high mountain, showed him all the kingdoms of the world and their splendor, and said in Matthew chapter 4, verse 9, "All this I will give you if you will bow down and worship me."
Katika jaribio la tatu, shetani akamchukua Yesu akampeleka kule juu mlimani na kisha akamwonyesha falme zake zote za dunia na fahari zake, na kisha akamwambia kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 9, haya yote nitakupa ukiinama na kunisujudia.
Jesus rejected this offer of right by saying in Matthew chapter 4, verse 10, "Away from me, Satan, for it is written, worship the Lord your God and serve him only."
Lakini Yesu alikataa pendekezo hili bila kusitasita mara moja, kwa kumwambia kwenye Mathayo 4:10, ondoka mbele yangu shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake.
Even today, Satan still makes these same kinds of deals like, worship me, make me your king, and I will give you all the wealth and fame of this world.
Na si tu wakati huo pekee, hata na leo shetani anazidi kuendelea kufanya aina zile zile za biashara na mikataba, kama vile kuambia watu unisujudu, uniabudu, nitakufanya kuwa mfalme, nitakupa mali yote na utajiri na umaarufu wa dunia hii.
This kind of a deal happens in many areas of society, in politics, business, culture. But it is especially prevalent in the world of pop music and film.
Aina hizi za mikataba ya shetani kwa sasa inatendeka katika nyanja mingi za jamii, iwe ni siasa ama kibiashara, hata na tamaduni za watu, lakini imeenea zaidi katika ulimwengu wa muziki wa pop music na filamu zake.
For example, Many famous singers and actors in the United States and UK have openly talked about such experiences on stage or in interviews.
Kwa mfano, kuna waimbaji na waigizaji maarufu wengi kule Marekani na Uingereza ambao mara fulani walitokezea kwenye mahojiano na kisha kuhojiwa, na kisha pale wanaongea wazi wazi kuhusu jinsi walishuhudia na jinsi wamefanya mikataba na shetani.
These days, such deals have migrated from Hollywood to Korea, fueling the K-pop wave, where idols gain fame and wealth and popularity, but often face tragic ends.
Ndio maana hata na siku za leo mikataba hii ya kishetani imehama, imetoka Hollywood, imekuja Korea na imechochea wimbi la K-pop. K-pop inamaanisha Korean Pop Music, na pale wanamuziki mashuhuri wanajipa umaarufu na utajiri, lakini mwisho wao mara nyingi huwa ni ya kusikitisha.
And those who signed the contracts with Satan and sold their souls may enjoy a period of popularity, but may end up in drug addiction, depression, suicide, or mysterious early death in their 20s and 30s.
Wale ambao wanatia saini mikataba na shetani na kuuza nafsi yao wanaweza furahia kipindi fulani cha umaarufu, lakini mwisho wao unapata ni katika dawa za kulevya, ni msongo wa mawazo, depression, ama kujitia kitanzi na vifo vya ajabu na vya mapema sana wakiwa miaka yao ya 20 na kitu ama 30 na kitu.
Second, those who commit suicide through extreme evil may become demons.
Ya pili, wale ambao wanajitia kitanzi kutokana na uovu mzito, wale wanaweza fanyika mapepo.
Life belongs to God. Taking one's own life is to cut off the precious life as if it were one's own possession, which is an act of direct rebellion against God.
Maisha anayemiliki ni Mungu peke yake. Tendo la kujiondolea maisha yako na kuzima maisha thamana ni kama ni mali yako, hiyo ni tendo ya moja kwa moja kuasi dhidi ya Mungu.
Among those who die by suicide, those who take their own lives in especially wicked or defiant ways are more likely to be chosen by Lucifer to become demons and sent back into the world.
Kati ya wale ambao wanakufa kwa kujitia kitanzi, wale ambao wanaondoa maisha yao sana sana kwa njia za uovu na ukaidi, kuna uwezekano mkubwa kabisa aina ile ichaguliwe na Lucifer na wafanyike mapepo na kisha warudishwe huku duniani na huyo Lucifer.
Most people who commit suicide believe that by ending their life, they will escape mental, physical, or financial suffering. However, the reality is that pain does not end. Rather, greater torment awaits.
Wengi wa wale ambao wanajitia kitanzi huwa wanaamini ya kwamba kwa kumaliza maisha yao watakuwa wamekwepa mateso ya kiakili, ya kimwili na hata ya kifedha. Hata hivyo, ukweli ni kwamba uchungu ule hauishi. Badala yake mateso yanazidi kuongezeka hata baada ya kujiua.
After death, they may be tortured by devils in the lower grave or become demons returning to this world in even more dreadful pain.
Baada ya kujiua, baada ya kufa, wanaweza kuteswa na ibilisi katika kuzimu ya chini, ama wafanyike mapepo na kurudishwa huku duniani. Na wakirudi huku duniani kama mapepo, maumivu ni ya kutisha hata zaidi watapitia.
Therefore, Suicide must never be committed.
Kwa hivyo haifai kujitia kitanzi.
If someone dies by suicide out of evil intent, there is a high possibility that they will become a demon, wandering the world and often seeking out family or relatives.
Na kama kuna mtu ambaye atakufa kwa kujitia kitanzi kutokana na nia ya uovu, kuna uwezekano mkubwa kabisa yule atafanyika kuwa mapepo. Na akifanyika kuwa mapepo atarudi duniani na atatangatanga kwanza kote duniani, na kuna uwezekano mara mingi wataingia ndani ya familia zao ama majamaa wao.
Why? Because demons long to enter human bodies, and not just anyone is receptive to them. So they tend to seek out those they knew in life, such as family members trying to enter them.
Kwa nini nasema mara mingi wanatafuta familia zao na majamaa yao na kuingia ndani yao? Ni kwa sababu mapepo katika hali yao ya uchungu na mateso hutamani sana waingie ndani ya mwili wa binadamu, lakini si kila binadamu atawaruhusu ama atawakubali wamuingie. Ndio maana mara mingi wanatafuta sana sana wale ambao walipokuwa bado hai waliwajua maishani, kama vile familia ama mandugu ama majamaa, wale ndio wanatafuta sana sana na wanaingia ndani yao.
However, once someone has become a demon, they are no longer to be considered family.
Lakini mtu akisha kufa na ashakuwa mapepo, haifai tumhesabu kama familia yetu.
Now we look for the Bible, 1 Corinthians chapter 10, verse 20.
Hebu fungua Biblia yako tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20.
The remaining family must now live faithfully, pray diligently, and become true children of Jesus Christ.
Yule akisha kufa na amekuwa pepo, tusimhesabu kama familia yetu. Sasa waliobakia ndani ya ile family imewabidi na ni lazima muishi katika uaminifu wa kiroho, muombe kwa bidii na mufanyike watoto wa kweli katika Kristo Yesu.
An example is the case of a very famous Korean actress.
Hebu niwape mfano mzuri wa hali fulani ya muigizaji wa kike kule Korea.
She had wealth, beauty, and popularity, and seemed to lack nothing. But after conflict with her husband, she could not endure and overcome by her own temperament, took her own life.
Ni mwigizaji mwanamke ambaye ni maarufu sana kule Korea. Alikuwa na mali, alikuwa na urembo, alikuwa na umaarufu, hakuhitaji chochote, alikuwa na kila kitu. Lakini baada ya kuwa na ugomvi na vita na mumewe, na akavumilia, akafika mwisho akakosa kuvumilia zaidi, akalemewa na hisia zake, na kisha akajiondolea maisha, akajitia kitanzi.
Shockingly, her husband also died by suicide a year or two later, and her younger brother, a popular singer, said he missed his sister dearly and also took his own life 3 or 4 years later.
Ya kushangaza ni kwamba baada ya mwaka mmoja ama miaka miwili baadaye, mume wake pia alikufa kwa kujitia kitanzi, na kisha ndugu yake mdogo, ndugu ya yule mwanamke aliyejitia kitanzi, yule muimbaji maarufu, ndugu yake mdogo, kwa sababu alikuwa anasema mara mingi, nakosa sana dadangu na mumisi sana, juu alimpenda sana, juu ya kusema sema hivyo na kila wakati kumwazia, na yeye pia baada ya miaka mitatu ama minne baadaye alijitia kitanzi pia.
Tragically, they attended the church. During the funeral, a large cross was displayed on the coffin, and many murmurs said, she suffered so much on earth.
May she now rest peacefully in heaven.
Ya kusikitisha zaidi ni kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wanaenda kanisani kila wakati, na ilipofika hata siku ya mazishi, msalaba mkubwa uliwekwa kwenye majeneza yao, na waombolezaji wengi waliokuwa pale walikuwa wanatamka wakisema, huyu ameteseka sana duniani, kwa sasa acha apumzike kwa amani kule mbinguni.
But we must understand this truth. Even if someone attended church, if they succumb to the devil's temptation and take their own life, they cannot be saved and cannot enter heaven.
Lakini ni lazima tuelewe ukweli huu mtupu ya kwamba hata kama mtu alikuwa anakuja kanisani, kama atalemewa na majaribu ya ibilisi na ifike sasa anajitia kitanzi na kuondoa maisha yake yeye mwenyewe, basi yule kamwe hataokolewa, hataingia katika ufalme wa mbinguni.
Third, those who once clearly experienced God and lived a life of faith, but later betrayed their faith, fall into sin and ultimately denies God, may also become demons after death.
Hali ya tatu ni ya wale ambao walishawahi shuhudia Mungu kwa usafi na uwazi bila kisingizio, na waliishi maisha ya imani, lakini baadaye walisaliti na kuachana na imani yao, wakaangukia katika dhambi, na mwishowe pia wakawa wanakana na kukataa na kutusi Mungu. Watu kama wale kuna uwezekano wanaweza kuwa mapepo wakisha kufa.
For example, some people, after losing a loved one or suffering a major trial, blame and resent God, ultimately turning against Him.
Hawa si lazima kujitia kitanzi, bora tu amekufa katika hali kama hiyo, anaweza kuwa mapepo. Kuna watu ambao kwa mfano unapata mtu amepoteza mpendwa wake kabisa, ama pengine amepitia majaribio makubwa kabisa. Sasa pale anageuka, anaanza kumlaumu Mungu, kuchukia Mungu, hatimaye anaenda kinyume kabisa na Mungu.
Consider Charles Darwin, the founder of evolution theory.
Hebu kuhusiana na hiyo tuchukue mfano wa Charles Darwin ambaye ndio mwanzilishi aliyevumbua mageuzi, evolution.
Originally, he was a man who practiced faith with his family.
Kiasili, mwanzo mwanzo kabisa, huyu alikuwa mtu ambaye alikuwa anatembea katika imani pamoja na familia yake.
At age 42, his beloved daughter Annie became severely ill at age 10.
Huyu alipofika umri wa miaka 42, mtoto wake, binti yake mpendwa sana aliyeitwa Annie alikuwa mgonjwa kabisa na akafa akiwa na umri wa miaka 10.
Darwin prayed earnestly, hoping for healing. But when his daughter died despite his prayers, he was deeply traumatized, overcome with grief and loss. He fell into bitterness and completely abandoned his faith in God.
Huyu jamaa Darwin, kwa sababu wakati huo alikuwa anaishi katika imani, wakati binti yake alipata ugonjwa mkali na ukazidi kuwa mkali, alianza kuomba maombi ya bidii, na aliomba kabisa akiwa na matumaini ya kwamba binti wake ataponywa, lakini binti yake badala yake alikufa licha ya maombi yake, na kwa hivyo alipatwa na mshtuko mkubwa wa kiakili, na kwa kulemewa na huzuni na hisia ya hasara aliweza kupata uchungu ndani ya moyo wake na hasira, na baadaye hatimaye kikamilifu aliacha kabisa imani yake ndani ya Mungu.
From that point on, Darwin reasoned that life didn't depend on God's power, but rather on harsh survival competition with the environment.
He abandoned his faith and went on to develop the theory of evolution, a doctrine that denied God.
Kuanzia hapo Darwin akaanza kufikiria na kutangaza fikra zake akisema ya kwamba maisha haitegemei nguvu za Mungu, si nguvu za Mungu ndo zinaamua maisha vile nimeshuhudia, lakini badala yake maisha ni mashindano makali ya kuendelea kuishi dhidi ya mazingira. Na hivyo basi akatupilia imani yake katika Mungu na akaendelea hata kuvumbua nadharia ya evolution, mageuzi, mafundisho na itikadi ambayo inakana Mungu.
On the other hand, David gives us a valuable lesson.
Huyo ni Darwin, lakini upande mwingine chunguza Daudi, utapata anatupa funzo la thamani sana.
In 2 Samuel chapter 12, the child born from his sin with Bathsheba became seriously ill. David fasted, stayed up all night, and prayed earnestly for healing.
Ukaangalia Samueli ya pili sura ya 12 unapata ya kwamba kutokana na dhambi ya uasherati ya Daudi na Bathsheba, kuna mtoto ambaye alizaliwa na kisha huyo mtoto akawa mgonjwa kabisa. Daudi akawa basi anafunga hata usiku wote, anakaa akiomba, akiomba kwa bidii kwa ajili ya uponyaji wa huyu mtoto.
But it was already determined by God, and the child died. How did David respond?
Lakini hata kama Daudi aliomba hivyo vyote, Mungu alikuwa ashaamua na kisha huyo mtoto akakufa. Sasa Daudi aliichukulia aje?
He did not rebel like Darwin or blame God. Instead, he accepted that life and death are in God's hands, and he continued trusting God without wavering.
Daudi hakufanya kama Darwin, huyu mtu wa mageuzi ya kulaumu Mungu. Badala yake alikubali na kusema maisha na mauti iko mkononi mwa Mungu, na akaendelea kumwamini Mungu bila kusitasita ama kuyumbayumba.
Okay, now we once more look for the Bible.
Mara tena tufungue Biblia, Samueli ya pili
Second Samuel, and chapter 12,
sura ya 12
and verse 21, 22, 22.
mstari wa 22.
Now you look into the verse.
Umefika pale Samueli wa pili, Samueli wa pili 12.
And we'll read it together. How to respond by the David.
Daudi alijibu namna gani?
Verse 22.
Mstari wa 22.
He answered, while the child was still alive, I fasted and wept. I thought, who knows, the Lord may be gracious to me and let the child live. The 23.
23.
But now that he is dead, why should I go on fasting? Can I bring him back again? I will go to him, but he will not return to me.
Amen.
In my view, Charles Darwin likely became a demon. He harbored a very wicked heart, and the evolution theory he created has become one of the most powerful tools in opposing God.
Kwa maono yangu mimi, kuna uwezekano mkubwa huyu Charles Darwin alifanyika mapepo baada ya kukufa. Ni kwa sababu alibeba moyo wenye uovu mzito na ukaidi mzito, na hata ile nadharia ya mageuzi evolution ambayo alitengeneza imefanyika moja kati ya vyombo vikubwa sana vya kuasi na kupinga Mungu.
Evolution theory argued that humans are not spiritual beings created by God, but merely material beings evolved from amoeba, promoting materialism.
Nadharia ya mageuzi ya evolution inadai ya kwamba na inasisitiza ya kwamba Binadamu si viumbe vya kiroho ambavyo viliumbwa na Mungu ati na roho, nafsi na mwili. Hapana, wanasema ya kwamba ni vifaa tu ambavyo vilitokezea vikapitia mageuzi kutoka kwa amoeba, na kisha wanasukuma mbele mtazamo wa kupenda mali.
Based on this most materialistic, devilish worldview came Karl Marx's communism, humanism, the belief that human reason alone can bring happiness without God, liberal theology, and postmodernism, which disrupts all traditional order and harmony.
Sasa wanawazia binadamu si kiumbe kilichoumbwa na Mungu, ni kifaa tu kilitokezea, na ndio maana inafaa tumakinike tu na mali peke yake. Na kutokana na upendo huu wa mali kumetokezea mtazamo wa dunia kwa mtazamo wa Ibilisi. Wanazidi kuisukumia watu waangalie kwa mtazamo wa Ibilisi, na ndio maana kukatokea ucommunist wa Karl Marx na kukatokezea humanism, yani kuweka binadamu mbele ya kila kitu. Ni kumaanisha kwamba wanaamini binadamu kivyake, kivyake bila Mungu anaweza jiletea furaha. Na kisha wametoa theolojia ya mtazamo wa uhuru, na kisha wametoa pia mtazamo wa kidunia wa baada ya usasa, yani tuangalie kule mbele, maisha itakuwa sawa, kila kitu kitakuwa kizuri, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Na mitazamo hii yote ndio imevuruga utaratibu wote ambao ulikuwa hapo mwanzoni, na imevuruga uwiano wote.
Today, this has evolved into ideologies like the anti-crimination law, gender equality, homosexuality, radical feminism, and other destructive, wicked ideas that have overtaken society.
Na kutokana na mitazamo hiyo imeendelea ikageuka geuka hadi wa leo imetoa mitazamo mingine, maono mengine, kama vile kuvumbua sheria ya haki sawa kwa wote, yani kila mtu ako sawa, hakuna haja ya ubaguzi, hati huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamume, hapana, kila mtu ako sawa. Ama ile kusema kuna usawa wa jinsia, ama ile kukubali na kupendekeza uhaniti, yani kukubali uhusiano wa jinsia moja, na itikadi kali ya ukombozi wa wanawake, na kubomoa itikadi zote ambazo zilikuwapo zile mzuri, na sasa wameleta itikadi za uovu zimeshinda jamii kuzuia.